Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Nawapenda. Mimi niko mbele yenu kushuhudia uponyaji wa mama mkwe wangu. Tulipigiwa simu ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 10 kwamba mama mkwe amezidiwa sana, akapelekwa hospitali akalazwa hospitali ya Ngwalanga ARUSHA. Na wakati tumepigiwa hiyo simu, kwa kweli mume wangu alipata hofu sana, akawa anasema ina maana mama yangu tena ameumwa tena, sidhani safari hii kama tena atarudi akiwa mzima, kwa sababu mwaka jana kipindi kama hiki ilikuwa ni mwezi wa 9, mwezi wa 10 kuelekea wa 11, aliumwa tena ghafla, akaenda akalazwa mwezi mzima. Mume wangu aliondoka amekaa ARUSHA mwezi mzima. Kwa hiyo tulivyopata hiyo taarifa kwamba anaumwa, kwa kweli mume wangu alipata hofu sana, na nikaambiwa mimi inabidi niende nikamuuguze. Kwa kweli nilivyoambiwa hivyo, kitu cha kwanza nikamwambia Mungu, neno naomba ukaonekane, kwa sababu nilifikiria kile kipindi alichoenda mume wangu alikaa mwezi mzima. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, neno nahitaji ukaonekane kwa mama huyu. Nikaamini kabisa kwamba Mungu neno anaweza, hakuna linaloshindikana mbele zake. Na nikaambiwa inatakiwa kesho uondoke ili uje umuuguze mama mkwe wako. Kwa kweli nilikuwa nimepatwa hofu ambayo nikamwambia Mungu neno naomba ukaonekane. Lakini Mungu neno kwa kweli alitenda kitu cha maajabu sana. Niliondoka siku ya tarehe kumi na yeye alilazwa tarehe 13, 14, 15 mimi ndio niliondoka hapa nikafika ARUSHA. Nilichokumbuka nilibeba maji kidogo, haya maji tunayoyapata mimi huwa nikinywa na nabakisha kidogo. Nikabeba yale maji nikaondoka nayo. Moja kwa moja nilivyofika ARUSHA nilipitiliza hospitali moja kwa moja, sikwenda hata nyumbani. Lakini wakati niko tayari tumefikia Same, nikawa nimewapigia simu nikamwambia mama ameamkaje? Akaniambia mama anaendelea vizuri kidogo, lakini kuna vipimo tumeenda kumpima, kwa hiyo tunasubiria majibu ili aweze kupata dawa tena. Ila alitundikiwa madripu 5 kwa siku 2. Yale madripu yakawa yameisha. Kwa hiyo nilivyofika pale getini nikawapigia simu nikamwambia wale dada zangu ambao wametangulia kuolewa, nikamwambia niko hapa getini naomba mje mnipokee. Wakabaki wanashangaa, wakasema haiwezekani. Nikamwambia niko hapa getini naomba mje mnichukue. Kwa hiyo nilivyofika pale mama wangu alilia sana alivyoniona. Nikamwambia amini Mungu anakuponya kwa haraka kushinda hata ile mwaka jana ulichelewa kutoka hapa hospitalini. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichukua yale maji nikampa, kwa sababu alikuwa amefunga choo. Wakati anatoka nyumbani alikuwa amefunga choo kwa muda wa siku 5, akawa hajapata choo, akawa hataki kula, alafu akawa anakohoa ile mfululizo. Yaani ile mfululizo ni kwamba kile kikohozi hakipumziki, yaani anakohoa tu anakohoa tu kiasi mpaka anatoka na jasho. Nilivyomaliza kumpa yale maji nikamwambia mama, nataka upate maombezi, niwapigie watumishi wa Mungu wa kule Dar es Salaam wakuombee. Je, uko tayari? Akaniambia ndio mwanangu. Nikapiga simu za watumishi hapa, nilivyopiga bahati nzuri ikapokelewa kwa watu kwa haraka. Nikamwambia niko hapa ARUSHA hospitali, mama mkwe wangu anaumwa, kwa hiyo nilikuwa nahitaji maombi. Akaniuliza, je, mama mkwe wako yuko tayari? Nikamwambia ndio, amesema yuko tayari. Basi mtumishi wa Mungu akamwombea. Alivyomaliza kumwombea, mamangu alitokwa sana na jasho. Akamwambia mwanangu asante. Nikamwambia sawa. Baada ya pale yule mama alikuwa anapewa dawa za kuwezesha apate choo. Kwa hiyo nilifika ile tarehe 15, ilikuwa ni siku ya Jumatano. Ilikuwa ni siku ya Jumatano. Ilivyofika siku ya Ijumaa, mama aliweza kupata choo. Kile choo kilikuwa ni cheusi vibaya mno. Yaani cheusi kwa sababu kwanza alikuwa hawezi kabisa hata kutembea. Kwa hata akienda uani lazima umshikilie, umpeleke uani, na akishamaliza shida yake uweze kumtawaza. Unamwogesha, ukishamaliza kumwogesha lazima umpake mafuta, umvalishe nguo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kingechukua muda mrefu kweli kwa mtu unayegusa, wakati mwingine kama huna ule moyo wa ndani unaweza ukakata tamaa. Lakini nimwambia Mungu neno nahitaji ukadhibitike kwa mama huyu, na ninahitaji kuanzia wiki hii itakapofika Jumatatu niwe nimeshatoka hapa hospitalini. Sihitaji nikae zaidi ya wiki moja. Mungu naomba unisaidie. Pale nilimkuta wifi yangu mkubwa, nilimkuta dada yangu ambaye ameolewa pale wa kwanza na dada yangu ambaye ameolewa pale wa pili, wakiwa wote wanalala chumba hicho kimoja, kwa sababu ilikuwa ni chumba cha private. Kwa hiyo kulikuwa hamna wagonjwa wengine zaidi ya sisi. Kwa hiyo wakati tunalala pale, yani tunabanana vibaya mno. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa namwambia Mungu nahitaji nikuone.
Mungu nahitaji nikuone. Ikifika ule usiku naomba naambia Mungu nahitaji nikuone, sihitaji nikae mwezi kama mwaka jana alivyokaa hapa hospitali wakimuuguza mama. Kweli kabisa Mungu neno nimemuona. Jamani, Mungu neno nimemuona.
Kanisa, mpige Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asante Yesu. Ndio, kwa ulimwona kwa vipi Mungu neno? Karibu.
Mungu neno nimemuona kwa sababu baada ya pale mama alikuwa hawezi kula, akaanza kula. Mpaka wakabaki wanashangaa kwamba hivi kuja kwako wewe ndio mama ameanza kula. Nikamwambia Mungu niliyembeba ndani yangu ndio anayemfanya huyu mama ale.
Kanisa, mpigie Yesu makofi.
Lakini
Glory to Jesus. Thank you Holy Spirit. Yes. Ndio.
nikamwambia mimi ni nani? Nyinyi hapa mpo watatu. Ilikuwaje mkashindwa huyu mama akashindwa kula? Naamini sio mimi, ila huyu Mungu niliyembeba ndani ndio anamfanya huyu mama ale. Alikuwa hawezi kumaliza hata kikombe cha chai, lakini baada ya pale akaanza kumaliza kikombe cha chai. Kuna chakula kimoja cha Wameru ambao wanapenda sana yani kuwapikia yani wagonjwa au watu wazima au watoto, kinaitwa kideli. Alikuwa akitumia kile kikombe kidogo tu, hawezi hata kumaliza. Lakini baada ya pale akaweza kumaliza kikombe kimoja na akaweza kuongeza na kingine na akaanza kula vizuri. Kwa hiyo ilivyofika siku ya Jumamosi tukawa tumemuuliza daktari, vipi daktari? Akaambiwa mama yenu ataruhusiwa Jumatatu.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Hebu shangilia Yesu aliye hai. Thank you Lord Jesus.
Na kitu kingine napenda kumshuhudia Mungu kwamba pale
Naam, sorry. Kwa hiyo baada ya kufika wewe mlikaa siku ngapi mpaka mama amepewa departure ya kuondoka pale hospitalini?
mimi nilifika pale siku ya Jumatano. Ilivyofika siku ya Jumatatu tuliruhusiwa pale. Kwa hiyo ina maana mimi pale hospitalini nimekaa.
Mpige Yesu makofi. Mpige Yesu makofi tena. Mpige Yesu makofi tena. Haleluya kanisa. Anasema alikaa mwezi mzima muda uliopita. Lakini sema hapana, hiki kipindi sitaki nikae muda mrefu ndani. Na Mungu akasikia maombi yake na akajibu. Kwa muda mchache mamake akatoka akiwa mzima. Kanisa, tumpigie Yesu makofi tena. Shangilia Bwana Yesu. Asante Yesu. Ndio mama.
Basi baada ya pale nilipokuwa tumelazwa na yule mama, kulikuwa mbele yetu kulikuwa na mama mmoja naye alikuja akiwa anaumwa, alipata paralyze. Wale wadada walikuwa wanakuja pale kwetu kwa sababu walikuwa kidogo kama wana undugu na mama mkwe wangu. Nadhani walikuwa wakisikia ikifika ile mida ya jioni tukiomba. Basi nikawauliza mko hapa? Akaniambia tuko hiki chumba cha pili. Nikamwambia basi nitakuja nimuone huyo mgonjwa. Nikawa nimebeba brochure yangu nikaenda pale kwa yule mgonjwa. Hivyo fika kweli yule mama alikuwa mdomo wake umeenda upande, macho yake yameenda upande. Yaani ukimwangalia hivi kwa kweli kwa mtu lazima ujisikie vibaya. Mimi nikachukua ile brochure nikawapa, nikawaambia mama akiwa analala mwekeni hata hii brochure huu upande ambao umeparalyze, kwa sababu aliparalyze upande mmoja na mkono mpaka na mguu. Basi lakini kwa wakati huo kwa kweli sikusikia kuomba ndani yangu. Nikawapa tu ile brochure, ilikuwa ni jioni. Nikawaambia ikiwezekana kuna namba za simu hapa mnaweza mkawapigia watumishi ili waweze kumwombea mama. Wakaniambia sawa. Basi tukalala, ikafika asubuhi nikaenda tena kumuona yule mama. Basi nikaomba, tukaomba na yule mama. Tulivyomaliza kuomba na yule mama, yule mama akawa anaongea kwa shida sana, asante mwanangu. Nikamwambia Mungu wa mbinguni atakuponya. Basi baada ya hapo ilivyofika kesho yake naingia pale kwenda kumuona yule mama, nikakuta tayari anaanza kukaa mwenyewe, anamwachilia. Na wakati alikuwa hawezi kabisa kukaa. Yule mama alivyoniona akamwambia mwanangu asante. Nikamwambia Mungu wa mbinguni ndio umwambie asante, yeye ndio anayekuponya. Basi namshukuru Mungu kwa kweli, siku ambayo sisi tumeruhusiwa tunatoka ile siku ya Jumatatu, wakati mimi nimeenda kuaga kwamba na mimi ninatoka na sisi tunatoka, akaniambia na sisi tumepewa ruhusa kwamba turudi, mama kaendelee kutumia dawa.
Kanisa, mpige Yesu makofi. Hebu mshangilie Yesu aliye hai. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, neno la mwisho la kumalizia kwa dakika moja kwa ajili ya kuongea na mkutano.
Neno la mwisho la kumalizia ni kuhusu broshua. Hizi broshua wakati naondoka nyumbani, kwanza kabisa nilivyokuwa nimepiga simu mahali hapa, nilikuwa nimetamani kwamba ningeomba broshua ili niweze kuwapelekea watu wa sehemu ile. Lakini baada ya kuona simu zile zikawa ziko busy, nikasema haijalishi, nikabeba broshua zangu. Nilibeba broshua kama 9 hivi, ambao moja waga natembea nao kwenye pochi yangu. Lakini zile broshua wakati ninazitoa labda kuzisoma na watu waliokuwa wanaziona, kila niliokuwa nikimpa akiichukua ananiambia, dada, sasa hii unaniachia?
Namwambia hamna shida, ichukue. Na ni wakati mwingine nikitoka, ni wakati nikifua, nikifanya nini, nilikuwa naona yani watu wako busy sana wakizisoma zile brochure. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hizi brochure endapo itafika mahali kama mtumishi wa Mungu alivyosema, itafika mahali zitakuwa zinapelekwa sehemu mbalimbali ili watu waweze kujisomea. Kweli ni ujumbe ambao mtu anapoupata na kuusoma, yani unamuingia sana akilini na anatamani ajue zaidi kilichomo mle ndani. Kwa hiyo kwa kweli kutokana na ile brochure nilizokuwa nimebeba 8 zote niliweza kuziacha ARUSHA, na watu walitamani hata ningekuwepo na zingine tena niweze kuwapa. Kwa hiyo na ombi langu ni kwamba mtumishi wa Mungu ifike wakati akipata hicho kibali cha kuzisambaza hizo brochure, naamini watu wengi watafunguliwa. Hiyo ndio neno.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya kanisa. Kwa kuwa brochure ni neno la Mungu linaloleta suluhisho katika maisha ya watu, ndio maana wanapenda kuzisoma, kwa sababu kule ndani kuna nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja ambaye una brochure, please, kama mtu anaomba mpatie. Ujui kilichoko nyuma ambacho Yesu anakwenda kufanya kwenye maisha yake. Haleluya kanisa. Mama, Mungu akubariki sana. Tunza ushuhuda wako ili Yesu aendelee kujitukuza zaidi katika maisha yako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.